Karibuni, karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao. Kama umeklik kwenye video hii nashukuru sana. Siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza dagaa wa Mwanza ambao wanakuwa tayari wameshakaangwa. Kwenye mahitaji yetu ni dagaa wetu hawapo wa Mwanza kama mnavyowaona ambao wanakuwa wameshakaangwa vizuri. Hawa dagaa unaweza ukawala hata bila kuwapika, kuwa roast, unaweza ukawala vyenyewe kama walivyo. Pia tutahitaji carrots nimekata kwenye vi cubes cubes vidogo. Tutahitaji kitunguu kimoja pamoja na ndimu. Pilipili tu ni kwa ajili ya nakshi. Pia tutahitaji hoho, nimeweka hoho nyekundu, hoho za njano, hoho za kijani. Ukiwa na moja hapo unaweza ukatumia, ukiwa na zaidi ya moja unaweza ukatumia, ni wewe, sio lazima uwe nazo zote. Pia nimetumia nyanya zangu nne, nimezigrate vizuri tayari kwa ajili ya kutumia. Pia nimetumia tomato paste. Tomato paste ni lazima, ni muhimu, kama hauna tafadhali naomba ukanunue tomato paste. Pia nikatumia mixed herbs. Kama una mixed herbs unaweza ukaacha, sio lazima. Pia nikatumia black pepper, pilipili manga. Kama una ile ya vipunje unaweza ukaisaga kwa kuitwanga. Pia nikatumia hii nilikuwa ni fish masala. Hii fish masala sikumbuki ilikuwa ni ya brand gani, lakini ilinunuliwa na mamangu za muda kidogo. Kwa hiyo nitatumia fish masala. Karibuni sana, kama hujasubscribe please subscribe and let's get straight into the video. Utachukua sufuria yako utaiweka jikoni, kisha utaiwekea mafuta. Mashallah, Mungu ametenda jamani, nimepata sufuria mpya kama mnavyoziona hapo, maana comments zilikuwa nyingi sana. Sio tunapenda kutumia sufuria mbaya jamani, inatokea na sufuria mnajua ni bei ghali sana. Ila kama unataka hizi sufuria pia ninaziuza. Karibuni sana, naomba ni check DM. Nimeweka hapo chini kwenye description below, jina langu ni Miss Masao. Instagram ni cheki au comment hapo, unaweza nikakutafutia sufuria zako vizuri sana. Kwa katika sufuria yetu utaweka mafuta, mafuta yako yakipata moto kidogo utaweka vitunguu, vitunguu vyako utavikaanga kidogo mpaka vipate brown. Vitunguu vikishaanza kupata brown, utachukua sasa hoho zako zile ambazo ulikuwa tayari umeshazikata vizuri, utazichanganya kwenye vitunguu na zenyewe utazikoroga kidogo, utaziacha ili na zenyewe ziweze kunywea kidogo. Baada ya kitunguu chako na hoho kunywea kidogo, sasa utachukua paste yako ya ginger na garlic. Samahani sikuwaonyesha hapo mwanzo, lakini natumia ginger na garlic paste ambayo imechanganywa na giligilani. Hii paste nimeshaonyesha jinsi ya kutengeneza, naomba angalie kwenye video za hapo chini, utaona jinsi ya kutengeneza hii paste yako na inakaa zaidi hata ya mwezi ukiitunza vizuri. Kwa hiyo nitachanganya paste yangu vizuri iweze kupata kuiva kidogo. Ikiiva kidogo nitaweka nyanya. Baada ya paste yangu kuiva, nitachukua nyanya yangu nitaiweka. Nitaikoroga vizuri kisha nitaweka chumvi kidogo. Alafu nikishaweka chumvi kidogo, sitaweka chumvi nyingi kwa sababu hizi dagaa kabla ya kuzikaanga wanaziwekaga chumvi. Kwa hiyo uweke chumvi kidogo sana. Au kama inawezekana usiweke chumvi, subiria mpaka choko chako kikiwa kinakaribia kuiva ndo utaonja ndo uweke chumvi. Kwa hiyo nitaweka chumvi kidogo. Baada ya hapo nitaifunikia vizuri ndani ya dakika 5. Baada ya dakika 5 itakuwa imeshaiva. Nyanya yako ikiwa imeiva itatenga mafuta, yatakuwa pembeni na nyanya itakuwa pembeni, utaona mafuta yamejitenga. Baada ya dakika kama 5 sasa nyanya zangu zitakuwa ziko tayari. Nitafunua mfuniko wangu. Kama unavyoona nyanya inakuwa imejitenga kidogo na mafuta. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitaanza kuweka zile spices zangu. Kwa sababu nina watoto nyumbani, sitaweka pilipili manga nyingi, nitaweka kijiko nusu tu kwa ajili ya kuleta ladha kidogo kwa mbali. Baada ya hapo nitaweka mixed herbs kijiko kidogo kilichojaa na nitaweka fish masala kijiko kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo nitavikoroga na venyewe viweze kuiva vizuri pamoja na nyanya. Na moto utakuwa ni mdogo, na nakumbusha tena na tena, ukiwa unapika spices zako tafadhali weka moto medium to low. Usipende kuweka moto mkali kwa sababu moto mkali unaharibu au utaunguza viungo vyako na mboga itakuwa chungu. Baada ya viungo vyangu kuiva sasa nitaweka tomato paste sawa sawa na kijiko kimoja kikubwa. Nitaweka tomato paste yangu vizuri, nitaikoroga na yenyewe iweze kupata kuiva kidogo kama dakika moja, kisha sasa nitaweka zile dagaa zangu.
Tafadhali dagaa msije mkaziosha kwa sababu hizi dagaa zinakuwa ni safi na zimekaangwa nzuri kabisa. Kama nilivyosema awali, ni zile dagaa ambazo unaweza ukazila moja kwa moja, hazihitaji kuoshwa, sijui kurowekwa au kufanyaje, hapana. Unaweza ukazila direct. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitachukua zile dagaa zangu nitaziweka zote. Baada ya kuweka dagaa zangu nitakoroga vizuri. Nikishamaliza kukoroga utaona kabisa zitakuwa ziko dry. Kwa hiyo kwa sababu ziweze kuiva vizuri na ziweze kuchanganyika na viungo vizuri, nitaweka maji. Jamani, msiogope kuweka maji kwenye mboga, ila tu usijaze maji mengi yakawa michuzi. Unaweka maji kidogo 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 ili ile dagaa yako iweze kulainika, iweze kuchanganyika na viungo vyako. Na vikitaiva vizuri, maji yale yatapungua kabisa, yatakuwa yamekauka, kutoka kuna mchuzi kwa mbali. Kwa hiyo ndio hivyo, nitaweka maji yangu kidogo, ila kama una fish cubes, zile cubes za non za fish au cubes zote za fish, au kama una stock, una supu ya samaki, unaweza kuweka supu yako ya samaki kwa ajili ya kuongeza ladha. Mimi sikuwa navyo, kwa hiyo nikaweka maji kidogo kidogo. Na baada ya hapo nitaifunikia vizuri mboga yangu, nitaacha iive vizuri kwa muda wa dakika 5. Baada ya hapo nitakuja sasa nitaweka limao langu. Hii ni step ya mwisho kabisa, alafu mboga yangu itakuwa iko tayari. Wapendwa, baada ya kumaliza kuweka maji, nikaweka sasa zile karoti zangu. Kumbukeni zile karoti sikuziweka mwanzoni, na kitu ninachofanya mimi nisiweke karoti mwanzoni. Karoti ni laini, karoti zina taste ya sukari, zina sweetness. Kwa hiyo ukizipika mwanzoni hautakuja kuisikia ladha yake kabisa. Kwa hiyo nawekaga mwishoni kwa sababu sitaki iive zaidi, ili niweze kuisikia ladha ya karoti kama karoti kwenye mboga. Kwa hiyo nitaweka vizuri, nitafunikia, nitaacha sasa mboga yangu iweze kuiva vizuri kama muda wa dakika 5 6, na baadaye sasa nitaweka limao. Limao langu hilo hapo mnaliona, nitaliweka vizuri, nitaifunikia mboga yangu. Mboga yangu iko tayari, na hii mboga unaweza ukaila na ugali, wali, unaweza ukalia pia na vitafunwa. Ni mboga nzuri nzuri sana, watoto wanaweza wakaila kwa sababu haina pilipili ya kuwasha. Ile pilipili manga ilikuwa tu ni kwa ajili ya kuleta ladha kidogo. Pia ninashukuru kama umeangalia video hii mpaka sasa hivi. Ninaomba please ulike, ucomment down below kama utajaribu hii recipe. Naomba pia ushare ili video yetu iweze kusambaa zaidi. Pia nashukuru wote ambao mmesubscribe. Kama hujasubscribe, ninaomba usubscribe, unasubiria nini? Na ulike ili uweze kusupport channel yetu zaidi. See you next time. Bye bye.